MZIZE CLEMENT MZIZE! Attention please.
Bwana mtazamaji, karibu sana, karibu na ukaribie, karibu kwenye mazungumzo maalum, kwa lugha ya kukopa wanasema ni exclusive interview na mchezaji wa Kitanzania kwenye nafasi ya ushambuliaji kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na Taifa Stars, timu yetu ya taifa, si mwingine ni Clement Walidi Mzize. Unaweza kumuita Walidi Mzize ama Clement Mzize kama ambavyo tumezoea kwa muda mwingi sana. Huyu ndiye man of the show, man of the match kwa sasa baada ya kutangazwa mshindi wa goli bora la mwaka barani Afrika. Hii inaashiria kwamba sasa mzawa ambaye ameshinda tuzo hii pekee ni yeye. Mimi ni Sike Free the Eli Capitano nikiwa pamoja na waziri ambaye hii ni safari maalum ya kwenda kusikia hisia za Mzize baada ya kutangazwa mshindi. Lakini MZIZE TV unaweza kutupata hapa YouTube, lakini pia pale kwenye ukurasa wa Instagram unatupata kama MZIZE TV, lakini pia nenda Facebook na TikTok, huko kote unatupata kama MZIZE TV, na sisi ndio wa kwanza kwa habari za kimichezo na masuala mbalimbali yanayohusu masuala mazima ya michezo. Tunaelekea huku. Clement Mzize ndo huyu mwanadamu pekee kwenye asili ya Tanzania mwenye tuzo ya goli bora la Afrika. Faridi Kubanda FDQ, mwana mashairi, mwanamuziki wa hip hop, ana mstari wake mmoja anasema kwamba ni bora ningeumbwa nyoka ningevua magamba milele nisingezeeka, hip hop ingeendelea kutamba. Maua unyauka story usha mambo mengine anaimba Faridi Kubanda. Alikuwa anamaanisha kwamba ni bora uendelee kupambana kwenye kile unachokiamini. Clement Mzize, umetangazwa mshindi wa goli bora barani Afrika ukiwa kwenye klabu ya Yanga, goli ulilofunga dhidi ya TP Mazembe. Kwako kwanza, ulitarajia ungeibuka mshindi kwenye tuzo hii?
Kwanza niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pili, kwanza sikutarajia. Sikutarajia kabisa kwa sababu ni goli zuri, ukiliangalia we mwenyewe unasema yes, goli zuri, lakini kwenye kinyang'anyiro mpaka watu wanachujwa mpaka mimi nabakia, na ilitakiwa niende pia Morocco, lakini kutokana na majeraha sikuweza kwenda. Madokta walinishauri niweze kutulia kuangalia afya yangu vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kiukweli sikutarajia kabisa kama ipo siku kwanza nitakuja kushinda tuzo hii. Kingine napenda kuwashukuru wa Tanzania. Kiukweli wamefanya kitu kikubwa sana sana sana. Huyo umenikatisha ulivyo. Nikajua unatuongelesha. Okay. Niendelee.
Unashukuru Tanzania?
Nashukuru wa Tanzania kwa kupiga kura kupitia goli bora ambalo limechukua na tumeichukua wa Tanzania. Unajua ni kitu kizuri, wa Tanzania ndio tumeweza kuchukua goli bora la msimu wa CAF. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ndio maana nimesema hii ni ya kwetu wote. Nashukuru sana sana wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kitu mlichokifanya ni kikubwa sana, hata kama sio kwangu, kwa mtu mwingine siku imetokea, basi tuweze kupiga kura ili tuweze kushinda tuzo. Tunaitangaza pia Tanzania, tunatangaza fahari yetu ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa goli bora. Nina furaha, yani hapo unavyoniona nina furaha, yani hatari. Hapo unavyoniona kwanza natoka.
Oh yeah.
Hapa natoka, yani unaniona kidogo nimewaka.
Nimeona.
Hapa natoka naenda zangu kusherehekea kidogo. Unajua sio kitu kidogo. Yani lazima ujue sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa sana sana. Kwa hiyo nikaona leo pia ni siku special ambayo mimi naweza nikatoka nikaenda kusherehekea at least goli bora la msimu.
Watanzania kwa ujumla, wananchi, klabu ya Yanga kwa ujumla, wakati tunaona kuna clip ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga, klabu yako pale Zanzibar, kina Ally Kamwe na wachezaji wenzako wakiwa wamekaa kwenye skrini kubwa, yani wote wanatazama tukio lililofanyika kule Morocco, na lilipotangazwa jina la Clement Mzize ameshinda tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika, wote wakaamka wakapiga makofi na kuonyesha ishara kubwa sana. Umeona pale kina Pacome, Ally Kamwe na wengine wengi walikuwa pale. Kwako ulivyoiona ile clip ya wenzako wakiwa na furaha ile, ulijisikiaje?
Kwanza niseme muda naiona ile clip kwanza nilikaa chini nikasema kuna watu wana mioyo ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kama umegundua wachezaji wenzangu wanajua mimi niko katika majeruhi.
Na wananiombea kila siku, naongea nao kila siku. Kwa hiyo imetokea tukio kama lile, unajua wengi hawaamini kama nani atachukua hiyo tuzo. Kwa hiyo ilivyotokea ni jina langu ambalo linatajwa, umeona ni wengi ambao walifurahi kwa sababu wengi nilikuwa nao kwenye ile mechi na tulishirikiana wote kutafuta lile goli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi mwenyewe nimefurahi sana kuona kumbe kuna wenzangu nao walikuwa wanapenda kitu kama kile kitokee kwangu. Ni washukuru sana marafiki zangu. Nashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa ila moyo wao mzuri. Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee, tuendelee kuwa pamoja kama hivi kwangu na kwa mtu mwingine kesho. Ni kitu kikubwa sana wamefanya kiukweli. Kikubwa sana. Yaani sikutegemea ile, naiona ile clip, sikutegemea kama wanaweza kukaa sehemu moja na wakaangalia kitu kama kile, na kiukweli ni kitu kikubwa sana. Sina cha kuwalipa, lakini nasema asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni upendo ameuonesha kwangu. Sipo nao pamoja kwa sasa hivi, niko majeruhi kwa muda fulani, lakini nitarudi kuambatana nao kushirikiana ili tuweze kufikia malengo katika timu yetu.
Kwenye ligi yetu ya Tanzania, tuzo hii inakuja kwa mara ya pili ya goli bora. Miaka kadhaa iliyopita Pape Ousmane Sakho wa klabu ya Simba alipata kushinda tuzo hii kwa goli alilofunga National Al Ahly kwa kama tikitaka fulani hivi, goli ambalo ndio kashinda. Lakini huyu si mzao wa Tanzania. Lakini safari hii goli hili linakuja kwa mara ya kwanza na kijana wa Kitanzania akiwa kwenye klabu yake ya Yanga na timu yetu ya taifa. Kwa wazawa sasa, kwa unawaambia nini vijana wenzako wa Kitanzania kwenye ndoto kubwa za matarajio yao kama haya kushinda na tuzo mbalimbali?
Kwanza mimi ninachoweza kuwaambia ni kupambana, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui historia yangu mimi nilikotokea mpaka hapa nilipofika. Kikubwa ni ile sikukata tamaa, niliweza kupambana na nilikutana na watu mbalimbali ambao waliweza kunishauri vitu vingi. Ilifika muda nilishakata hadi tamaa kabisa ya kuendelea na football, lakini kuna watu waliweza kunisaidia kufika hapa nilipo, na leo hii nimechaguliwa kwenye goli bora la CAF. Sio kitu kidogo, yani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu, wachezaji wenzangu waweze kupambana ili kutimiza ndoto zetu. Hakuna kitu ambacho kinakuja kiurahisi kabisa. Hapa wananiona Mzize leo napata goli bora, ni kupambana, na nimekutana na watu ambao wananishauri vitu vizuri, wananishauri sana sana sana. Yaani nikisema wananishauri basi wananishauri sana. Yaani kuna muda mimi mwenyewe naweza nikakata tamaa nikafanya hivi, lakini nakutana na wale watu wanasema no, hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atujalie hapo mbeleni tunaweza kuja kuona vitu vingi, vitu vikubwa kupitia Clement Mzize. Yeah.
Mimi nataka unipe story kidogo. Nalikumbuka lile goli na limetembea sana wiki ile, una piga mua mmoja yani katika hali ambayo ni kama ulikuwa unasema sasa hapa ilipofikia hapa lazima tuokoe jahazi. Wakati ile mechi lile goli uliliona au lile nafasi uliona sasa hii inakwenda kuscore, au uliona mimi ni mshambuliaji hapa inabidi nipige nilenge goli?
Kwanza ile nafasi ilivyotokea, kumbuka tulikuwa tushafungwa.
Ndio.
Yaani tushafungwa goli.
Shangilia yako ulifanya watu
Yani twendeni, yani bado haijaisha. Kwa hiyo twendeni. Kwa hiyo ile ilitokea tulishafungwa, tunahitaji kurudisha goli ili tuweze kuendelea na labda na kusukuma goli, kwa sababu kama ukiangalia kwa muda ule kundi letu lilikuwa vibaya. Yaani tungepoteza ile mechi sisi ina maana tungekuwa out tayari. Kwa hiyo ile goli kipindi na dribble ule mpira ananipa, ilikuwa Boka ananipa ule mpira kipindi na dribble. Sasa nilikuwa na mawazo sababu Boka alikimbia vizuri, nimpe pasi Boka nikimbie apige cross, lakini nikaona mbona hapa pana upenyo hapa naweza ku afu mazoezini vile vitu tunafanya sana mazoezi ya. Kwa hiyo ile ilikuja yani automatic kabisa, yani kwa mazoezi pia unafanya, hebu piga, yani unajua akili, yani kilichonisaidia akili niambia piga, yani naenda na ule mpira akili inaniambia piga. Kwa hiyo nimeuweka ule mpira ulijaa bwana. Yani mwenyewe nilisikia nda.
hii.
Naangalia hivi naona nyafu zinafanya hivi, nikasema yes.
Na bwana okota twendeni jamani.
Okota twendeni, hii bado haijaisha. Yani hii bado haijaisha. Umeona?
Ile inakuwa ni nini? Yaani unakuwa wewe tu au unakuwa sio mtu wa kawaida pale kwamba umefunga goli tuchukue turudi ndani. Yaani inakuwa ni nini kichwa ulikuwa unasikia nini pale?
Yani kichwani ile inakuja tunatakiwa kushinda. Yaani hii mechi tunatakiwa kushinda. Nimefunga ili goli ni zuri, lakini sihitaji kwenda kushangilia kwa sana kwa sababu tunatakiwa kushinda. Na hapa tayari tuko Goli 1-1. Kwa hiyo nilisema ile twendeni, yani chukueni mali, twendeni tukaanze ili tuje tena. Unaelewa? Kuona ndio kilichotokea. Tulichukua mali, tukaendelea kuja kuja mpaka nakumbuka nilifunga goli 2 ile mechi.
Yes, ni kati ya mechi yako bora sana na hakika tukizungumza vijana ambao wanafanya vizuri kwenye kandanda Tanzania, kwenye level yote ya taifa hata ya vilabu, jina lako nafikiri liko nambari 1.
Yeah.
Jana ukuwepo Morocco, lakini malaika wako walikuwepo pale. Jana ukuwepo, lakini rais wa klabu yako alikuwepo pale, Engineer Hersi Said. Na hakika hapa katikati ilipita mambo mengi sana kuhusu Mzize, lakini Engineer Hersi anaonekana akasimama kwenye nafasi ya kusimamia vizuri, na leo tunaona mafanikio kama haya. Mzize, Engineer Hersi ana maana gani kwenye career yako ya football mpaka sasa?
Naweza kusema ana maana kubwa sana kwangu kwa sababu kwanza ni vitu vingi ananishauri, vingi sana. Yaani ni kiongozi, lakini mimi naweza nikusema ni kama mzazi. Kwa sababu ukiona mtu anakutakia mema na anakushauri vitu vizuri ambavyo kweli unaona ukivifanya vinakusaidia, basi huyo mtu inamaanisha anakutakia vitu vyema. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Engineer Hersi kiukweli namshukuru sana. Hata ile safari ilivyotokea ilitakiwa mimi niende kwenye zile tuzo, lakini akaniambia mwanangu unaumwa, najua unaumwa, hizi tuzo zilikuwa yani ingekuwa ungefika hapa ingekuwa ni historia kubwa sana kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu hauko vizuri, unaumwa na unahitaji kurecover vizuri, tulia, mimi nipo, nitakuwakilisha vizuri, na tuzo hii kama itakuja kwetu basi tutaweza kufanyaje? Tutaweza kuichukua. Kwa hiyo niliongea naye sana, alinishauri, na sio hivyo tu, yani ananishauri vitu vingi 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 sana. Siwezi kuelezea nikamaliza. Lakini hata kama unakumbuka nishai kucheza mechi ya Mamelodi. Unakumbuka?
Ningekuja hapo lazima.
Yeah, Mamelodi Sundowns.
Ile watu wanataka kukula nyama, yani mambo yako mazuri.
Yaani mimi mwenyewe unajua nilikaa nasema kweli nimewakosea wananchi sana, kwa sababu ile goal light ningefunga wananchi wangekuwa sehemu nzuri na wangekuwa sehemu ya furaha. Umeona? Lakini
Mzize Clement. Mzize! Attention please.